Haya, niimbie verse tu tusikie kapela.
Kwanza mahaters wanataka kuniona nikiwa down. They make me to wake up. I believe one day me I gonna shine. Napambana kila siku hata usiku silali.
No, hiyo yenye unakunywa ni wine tu sio nanili ama kuna kwanga makali unapenda kutumia?
Hapana.
Kutumia makali.
Ah, situmiagi.
Moshi nao kusumbui.
Ah, mimi niko fresh tu.
Yaani hapa ni moshi wa kusumbui.
Situmiagi maji ya uhai.
Kakuma is the best land hizo zingine pantambua. Pantambua, yeah. Umetupa malazi Kakuma weka bright future. Kakuma to the wall kama umefurahia basi ringa. Kakuma with the best.
Ah, moja kwa moja tena ni New Generation TV. Make sure umesubscribe, like na kucomment. Tuko hapa kukujuza kile usichokijua, kukeep you new update every day every time. Na MO Montana ndani ya nyumba ni New Generation TV. Hapa nimekukaribisha one of the superstar of the famous mwenye ametoa ngoma trending hivi karibuni, Mr. Delo ndani ya nyumba. Karibu sana, karibu sana, najisikie huru. Vipi bwana? Uko poa? Eh bwana, kwanza hapa tuna dinda dinda, tunapiga kelele sana na ngoma ya Struggle. Ni ngoma kidogo naiona imepenya.
Yeah.
Imepenya na kwanza tuweze kujua kwanza kuhusu upande wa Struggle. Mbona ukaja na hiyo idea ya Struggle? Maisha imekupiga nini?
Ah, si maisha imenipiga peke yangu eh.
Eh.
Nimeona kwanza kaa kuma vile hali iko. Ah, nikaamua kwanza acha nikam na idea ya struggle juu nimeona watu wengi wanapambana kambi. Watu wengi category, si unajua tena.
Kwa hiyo msemo wa category ndio ukafanya basi hata basi kwanza nitoe ngoma ya Struggle.
Yeah, juu nimeona watu wana struggle sana. Nikaona hiyo idea, bwana acha nijaribu.
Na naiona director wake alikuwa nani? Maana mimi sijataka kuona vizuri sana, nimalizie malizie kabla hujaniambia.
Ah, Safari Bembe.
Safari Bembe. Lakini namuona Ken Lavi.
Yeah. Ken Love.
Mr. Ken, I Ken.
Oh, I can.
Namuona kwenye video eh.
Ah, I can hapo.
Na sasa namuona kwenye video like nashindwa kujua mbona yuko hapo alafu Bembe tena director. Mimi nikadhani basi Ken Lavi ndo director.
Hapana, si walikuwa pamoja but Ken ndo amedirect. I mean Safari.
Safari Bembe.
Safari Bembe ndo amedirect ngoma.
Na mapokezi ilikuwaje? Maana naona kidogo hii ngoma nikiangalia ni kali.
Yeah, ngoma ni kali.
Na mapokezi yake ilikuwaje? Maana mambo maandalizi ya ku upload ilikuwaje hii ngoma? Ulikuwa umepangilia ama umeshawishika na watu kutoka?
Ah, ngoma kupangilia, yani hatujapangilia vile.
Eh.
Yeah.
So hapa iko under Hope Studio Ambassador
Yeah, iko under Hope Studio. Album ya Chase.
ya TS ya.
Yeah.
Na by the way, kwanza niulize swali. Unajua sasa kuuliza sio ujinga bali ni kutaka kujua.
Ah, yeah.
Mkiwa mko Ambassador, uwaga mtoi ngoma nyingine tofauti ni zile tu za Ambassador, kila mkitoa ngoma ni Ambassador like kwa mfano msanii mwingine akitaka kukushirikisha inakuwaje?
Yeah. Ah, no. Ah, msanii kukushirikisha anaweza.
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 Na ukafanya kazi vizuri bila kipingamizi chochote, maana unakuta kuna lebo zingine ziko na mashida shida yake, kanuni na sheria.
Vizuri sana. Hapana. Ah, hizo ni njaa tu.
Ni njaa tu. So
Ambassador ni big label.
ehe,
So tunafanya kitu yenye inahitajika.
ah, Ambassador big label. Unataka kuniambia zile lebo zingine sio lebo?
Ni label, in fact si label.
Eh.
Wao wanaitanga kuna Golden Family. Hiyo ni sijui ni kama family.
Aha. Eh.
Kuna BYG, hiyo ni entertainment, wana entertain.
Eh. Entertain, wana entertain, yeah.
Lakini sisi ni label.
Nyinyi ni lebo.
Ambassador Music. Hiyo si ni label.
Ah, vizuri sana. Nyinyi ni lebo mna sign watu.
Tuna sign watu.
Ai, kwa hiyo subiri kwanza. Hata turudi hapa kwenye ngoma ya Struggle.
Yeah.
Katika ngoma ya Struggle niliona kidogo kuna machupa alafu tena kuna vitenge.
Yeah.
Kwani uli upgrade kutoka kwenye machupa mpaka vitenge?
Ah, si unajua tena unyama ya safari.
Eh.
Yeah.
Bana hii mambo ya vitenge nimeiona pahali, that's why nikataka kuangalia.
Idea zake hizo.
Eh, manzee, hii ngoma ya vitenge inaendaje hapa?
Labda uliona kwa ya struggle na ukachanganyikiwa.
Hamna, sio ngoma ya Struggle. Kuna ngoma fulani ni sha kama round behind the scene yake, nikaa nimeicheck.
Yeah.
So nikasema tena naiona hapa kwenye Struggle, kwani ametokaje kwenye machupa direct hivyo? Lakini haina wasi, haina wasi.
Labda tuonyeshe ngoma tujue.
Mtaona ngoma yenyewe mtaiona, lakini sio ni ya kambi.
Ni ya kambi. Ya kambi ngoma.
Kambi.
Tuseme basi labda wamechukua hiyo nayo.
Ni hawa madansa, ni hawa madansa.
Madansa.
Eh, ni madansa. I think ni mauzo.
Mauzo.
Eh.
Labda nayo walichukua hiyo idea, si unajua tena unyama.
Walichukua idea. Wewe ngoma yako iko na siku kama wiki, siku 21, wiki 3.
Eh. Eh.
Eh, sasa wewe na yao iko na miaka 5.
Na bombo club.
Eh, nani hiyo hujaona?
Miaka lakini sijaona hiyo, sijaona. Sijaona.
Hiyo ni sawa. Sasa hii una date.
Mimi.
Eh.
Mimi na date.
Uko na mpenzi.
Kwa mpenzi.
Mbona hujakuja na mpenzi, mkuja peke yako?
Waliniita peke yangu hapa, hawajaniita na mpenzi.
Walikuita peke yako?
Yeah.
Asi unajua sasa kuna wakati fulani unapenda kutambulisha mke wako ama mpenzi wako kwenye watu. Sasa ungekuja naye at least tumuone.
Hapana, si unajua ukiitwa mahali umeinvitiwa alafu unakuja na mtu.
Mtu.
Huyo naye labda anaweza kuja na best wake. So itakuwa kuna vile unaona?
Tukisema uje na mpenzi wako, ukija na mtu basi unakuja na mpenzi wako.
Mimi nimekuja na majamaa wangu basi.
Ulikuja na majamaa zako, ukuja na mpenzi wako.
Juu hapo si bash ama si ingekuwa ni party, lazima ingekuwa nyuma yangu.
Oh, nilidhani basi wewe ni wale watu ambao wanapenda kidogo kukuonesha watu wao mbele ya watu.
Hapana, sikuangi na hizo.
Wewe huko hivyo.
Siko hivyo.
Ni sawa sana. Na vipi kuhusu ngoma ambayo nilisikia kwamba kuna uvumi kidogo, kuna ngoma fulani mnaenda kutoa huko Kalokole?
Yeah.
Kipi kiliwashawishi kwenda Kalokole?
Unajua kwanza hiyo ngoma ni ya fishing. Hiyo project ilikuwa ya fishing, so hakuna bahari hapa Kakuma ama mahali huwezi enda ti ndani ya 8K hapo hivi hii laga, taribu hakuna samaki hapa. So tukaamua acha twende, ya acha twende Kalokol kwanza.
Hakuna bahari, hakuna maji. Mwende Kalokole.
Yeah.
So mlichofuata Kalokole ni bahari tu, ile mnaona ziwa,
Na shoot tuliona location iko sawa, ni hapo.
location iko sawa. Na kwa sababu tukisema kuhusu mchanga hapa tunao.
Yeah, ni hapo. Tunao
Mchanga tunao. Kitu hatuna hapa kidogo ni samaki. Tuna zile kidogo za sijui wanasema wanafuga, wafugaji wanafuga samaki.
samaki.
So kutokana na hiyo tu hakuna kitu kingine ambacho kidogo kiliwashawishi sana kuwa Kalokole?
Hapana.
Hauna.
Naam.
Unataka kusema kule hujatoka na BM dogo?
Hapana, hapana. Si unajua huko tumeendea kazi.
Sinauliza tu.
Sasa ilikuwa kazi, kazi ni kazi.
Kazi ni kazi, mtu huwa anakulia kazini.
Si. Lakini hapana.
Ama unakulia wapi?
Tulienda, unajua huko kwanza tulienda tujakaa sana. Ilikuwa 3 days, 2 days. So hatujakaa sana.
Oh, hamjakaa sana.
Sasa huko ukienda, si unajua tena tukuange na zile mashobo nini. Sasa huko utaenda utaomba namba, utapata mpita na bibi ya mtu hapo hivi. Na si poa, unaona.
Oh, ni sawa, usije ukarudi huna meno.
Utapigwa huko bure, alafu mambo Bana.
Sasa tutarajie itatoka lini?
Very soon.
Very soon.
Yeah.
Soon when? Soon hata kesho, baadaye, baada ya dakika 5.
Soon, yani hata ni kama sasa tukitoka hapa hivi. Yani soon tu.
Inaweza Oh, so watu wakae chonjo sana.
Wakae rada rada.
Na kuna post tarehe 27 tuko na sherehe fulani ya Tupac.
Naiona.
Unaijua hiyo?
Nimeionaona tu.
Umeionaona hiyo?
Yeah.
Sijaona picha yako hapo.
Kuona picha yangu hapo, si issue.
Si issue.
Si issue.
Kwa sababu nilisikia kwamba ni wasanii wote wanaenda.
Wasanii wote.
Big stars wote tuko nao huku wanaenda huko. Sasa sikuwa nimeona picha yako.
Big stars, big stars. As in big stars aje?
Big stars, yani wale wasanii wakubwa wakubwa wanajiita kwamba wenyewe ndio wale wa makonka.
Maana sioni masters huko. Konga mimi nikiona hapo nimeona tu Mr. Mbula.
Mr. Mbula peke yake. Kwa hiyo unakubali Mr. Mbula peke yake.
The goat.
The goats, the greats of all the time.
Mimi na
So wale wengine
wale wengine wanafanya kazi nzuri lakini
kwa sababu hapo pia nimemwona Manshida hapo.
Manshida jamaa wangu huyo anafanya vizuri, but unajua ukienda pia ti konka.
Nimemwona hapo kwenye post. Jamaa yako.
Unajua kuna ile wale wanakonka, unaona kama Mr. Mbula huko. Naweza mweka mbele kabisa.
Mr. Mbula namweka like ile mpembe ngoma zake kidogo ya.
Zinaenda. Na pia naona Konga, naona CEO wangu hapo, ako pia.
Oh, so kwa sababu sio yako yupo hapo, wewe una shida na hilo.
Yeah. Sina shida.
Una shida.
CEO wako.
Kwa hiyo CEO akiwa ni kama, so wewe utaenda kwenye sherehe ama?
Mimi. Kwenda, sidhani. Juu maisha ni mingi ya.
Uzani ukienda. Issue ni mingi sana.
Sidhani. Ya, vitu ni mingi.
Ama ndio ile sasa hata kutupea special appearance kidogo utatupea?
Ina depend.
Ina depend.
Ina depend na time.
Ina depend tena time tena.
Yeah, unajua vitu ni mingi.
Vitu ni mingi.
Yeah.
Hiyo nayo ni kweli. Hebu kwanza nijaribu kupita picha hii ngoma ya Struggle.
Yeah.
Ngoma ya Struggle, naona watu hapa, naona watu, lakini acha nisiwaingilie sana. Acha nisiwaingilie sana kwa sababu
Ongea, ongea tu kutoke.
unajua sasa mimi waga napenda kidogo kitu fulani, yani ukweli, lakini acha kwanza tuende hapo.
Yeah. Unajua ukweli, ukiongea ukweli yani ndio vitu zinakuwa fresh.
Hiyo ni kweli.
Yeah.
Ukiongea ukweli ndio vitu zinakuwa fresh.
Zinakuwa fresh.
Na director hapa Safari Mbembe.
Yeah.
Ai, ndugu yangu. Unajua sasa kidogo ngoma ilianza vizuri, nilipenda. Nilipenda. I like the idea by the way. I like the idea.
Since Delo Classic, big up. Bro, nimependa hii ngoma yako sana.
Thanks. Thanks.
Ulisema inakuja kukushawishi vijana wafanye kazi.
Wafanye kazi, wapambane.
Wafanye kazi. Hey, kazi gani sasa?
Kazi, si unajua kazi, kazi ni kazi.
Kazi ni kazi.
Eh.
Nachunga hiyo ni wine hiyo yenye unakunywa ni wine tuka sio nanili ama kuna kwanga makali unapenda kutumia.
Hapana.
Kutumiaje makali?
Ah, situmiagi.
Moshi nao kusumbui.
Ah, mimi niko fresh tu.
Yaani hapa ni moshi wa kusumbui.
Situmiagi maji ya uhai.
Na moshi wa kusumbui.
Ah.
Moshi wa kusumbui. Nimeuliza kama unakusumbua ama ukusumbui.
Ah, bora ni kama unanishukushuku. Yeah.
Nimeuliza tu kama unakusumbua tujue, kama ukusumbui moshi wa kusumbui.
Eh. Ah, yes. Niko fresh hiyo vile niko.
So pale ambassador sahii mkubwa ni nanili huyu hapa CEO P Relax.
Yeah, P relax.
So mara nyingi anakwanga na treat aje, like unaweza pata kuna wasee wako strict, like ukimuona anatamani vitu zake zifanyike vile anavyotaka. So mkitaka kutoa kitu waga mnachangia mawazo ama mnafanya?
Ah, si unajua kwanza hiyo ni lebo. Ni kama family.
Usiniambie kama family kwa sababu ulisema ni BYG ama zile zingine Golden Family, alafu na BYG Entertainment, alafu kuna yenu ni label.
Oh, ah. Yeah. Yeah.
Yenu nyewe mnafuata sheria.
So, tunafuata sheria, ni hivyo.
Mnafuata sheria.
Yeah, kwa sio ni lebo.
Huwaga mnatoa ngoma baada ya muda gani?
Ah, ngoma I think one month zatoa hata mangoma 4.
One month mnatoa hata ngoma za
Yeah. Hizo ni za lebo.
hizo ni za label ya.
Yeah.
So wewe personal.
Personal. Personal ni wewe sasa.
Na ukiamua tuseme kwa mfano ukiamua kutoa ngoma yako inakuwaje?
Yeah. Yeah, unatoa.
Unatoa.
Yeah.
Hakuna kizuizi.
Ah.
Unajua kuna label zingine ziko na maneno like
Ah, si unajua una request. Unajua huwezi enda tu utoe tu. Uko kwa lebo.
kwa label, so unafaa ufuate sheria.
Yeah. Ufuate sheria kwanza wa kuallow ni hivi na hivi.
So kwa mwaka unatoa ngoma zako ngapi? Ya kwako peke yako.
Eh? Mimi as in
Ukitaka kutoa ngoma zako peke yako, kwa mwaka unatoa ngoma ngapi?
kwa mwaka,
Ama kwa mwezi, tuende kwa mwezi, sio kwa mwaka.
kwa mwezi. Kwa mwezi ina depend na wewe vile wewe.
Ina depend.
Yeah, cause unajua tena tuko wasanii ni wengi hapo. Sasa kuna vile mnapatiwa project. Wewe unafaa kufanya ngoma fulani, unafaa kutoa ngoma hivi na hivi. Kwa sasa hii tuko plan, kila mtu ako na EP yake.
Ako na EP yake.
Yeah.
So hiyo inatoka baada ya muda gani?
After one month, 2 months,
One month. Kwa hiyo tusubiri hiyo EP zikitoka after one month zote ama ni moja moja?
zinapostiwa kwanza moja moja.
Zinapostiwa kwanza moja moja.
Yeah. So unajua kila mtu ako na account yake. So anapost kwa account yake.
Oh.
Yeah.
Ni bora hata hivyo nimekutana na Delo mwenyewe, maana ningesikia kwa watu ingekuwa kidogo ni uvumi ambao hauna faida. Sasa ningependelea next time ukija, tukija interview, at least kuja na mtu ambaye waga anakupepea pepea.
Yeah.
Mara nyingi ukiwa na stress anakupoza poza ama unatolewa stress na akina Manchini.
Hapana. Hapana.
Nikana uliza tu nataka kujua.
Hapana.
Hapana.
Eh.
Bas make sure umesubscribe, like na kucomment. Ni New Generation, na kabla hujatoka tafadhali nikupige kibabe cha Mr. Delo, Delo Classic ni Struggle, ngoma ambayo iko hewani on all platforms, Spotify, YouTube, hadi TikTok ukifanya challenge pia bado ni sawa. Nitakuwa niweke sauti, maana nilikuwa nimetoa sauti.
Delo Classic. This life, nimesaka hela nimekosa, wala nataka kuomoka, ila bado jasho imenitoka.
Kabla hatujamalizia Mr. Delo, kuna kingine cha kuongezea?
Ah, kuongezea tu ni kwa watu wanisapoti. Ngoma iko YouTube, Op Studio, TikTok, Delo Classic CZ kama kawaida. Tuendelee na ma challenge.
Tuendelee na machallenge.
Tuendelee na ma challenge maana iko hewani.
Struggle iko hewani. Acha tujipate kibao cha moja kwa moja basi. Asante sana.
Thanks, thanks.
Namwamini Sagodi, wanaume kukola kwa jasho. Mimi.
Ni sawa. By the way, fan base yako mara nyingi inakuwa wapi?
I'm best.
Fan base yako inakuwa wapi?
Yeah. As in, yeah.
As in pale ambapo kidogo ukienda unatambulika.
Oh.
Like
Kama kwanza media.
Huku tu ndo umewekesha fan base wako.
Na ndio.
Ah, na ni media kweli kwa sababu nimeona post yako hivyo. Since ukisema ni media, nimeona post zako hivi karibuni Facebook.
Yeah.
Story zako ni ex na unaniambia kwamba una mpenzi. Hujaachika hivi karibuni?
Mimi hapana.
Eh.
Mbona niachiki?
Eh, mtu unaweza kuwa umeachika kama unampea vijembe ex wako.
Hapana. Hapana. Siwezi.
Sasa inakuwaje?
Siwezi achika.
Mangoma ulioweka ex.
Ex.
Eh.
Sikumbuki, labda ni
Ukumbuki, kuna story yako nimeview. Kuna story yako nimeview. Kuna story yako nimeview.
Kama ni kuview ni ngoma niliweka.
Hizi ni ngoma tu umeweka like Ex mbwa na ndugu mbwa tu.
Ni ngoma tu nimeweka. Ni ngoma. Ni ngoma.
Na ex nyingine hiyo ya Kifaransa la siwezi nikaelewa, lakini kidogo naiona.
Eh.
Ya Kifaransa. Ex.
Ah, ile ngoma unaona ile ngoma nimeipenda tu.
Ah, unaona vijana wengi wanakufuata like unaona vijana wengi wanakufuata, unadhani kwamba wanakupenda.
My ex car.
Hiyo nayo kauli inasemaje?
Ah.
Ni wewe umeweka bado kwenye story yako.
Ah, hiyo kwanza hiyo unaona hiyo na nini nimependa.
Umependa. Kwa hiyo wewe leo umeona tu kupenda vitu za ma ex.
Ah, lakini hapana, si eti nachukia My ex wangu siwachukii.
Ama ni ex day. Huwachukii. Ama kuna kidogo kitu fulani ni nyuma ka nani huko nyuma ya kamera.
Ah, hapana.
Ni sawa, ni sawa.
Hakuna kitu. Yeah.
Ni sawa. So hizi ngoma music yako waga unaandika peke yako ama?
Wimbo wangu.
Eh, back to the music unaandika peke yako.
Eh. Naandika peke yangu.
Hakuna anayekuandikia.
Hapana.
So hivi tukisema utuchanie muziki wa struggle kidogo hapo utatupigia kapela.
Nitakupigia. Kuanzia mwanzo hadi mwisho. Si ni ngoma yangu?
Ah, tuone. Nataka uniimbie verse 2.
Verse 2.
Eh, verse 2. Subiri kwanza kidogo.
Yeah.
Aya, niimbie verse 2 tusikie kapela.
Kwanza ma haters wanataka kuniona nikiwa down. They make me to wake up. I believe one day me I gonna shine. Napambana kila siku hata usiku silali. Nitafanya tu kitu washangae nimefika mbali.
Ndio ex ache kukuomba hela.
Oh my God, why always me? I'm not sleeping every time I'm hustling. I give me your blessings, let me be free. All my struggle, this my time to achieve.
Eh. Ni kweli, isije kuwa kwamba umefanyia zoezi mwaka mzima ndio ushike mistari yote kichwani.
Eh.
Eh, maana kuna wasanii wanasema kwamba wenyewe wanaandika mziki kumbe wanaandikiwa, alafu mwisho wake wanapatana studio, kesho kesho kutwa anayeandikiana anatoka, msanii anazima.
Ah, si unajua kuna vile wengine wanaandikiwa.
Eh, wanaandikiwa.
Ya, unajua kuna wasanii unaweza pata mtu kuimba sauti yako sawa, but uandishi, yani kuandika ni shida.
So anayekuandikia akitoka, Hawezi.
Yeah.
So inabidi aandikiwe ndo aimbe.
Yeah, na kuna watu wanajua, yani wanajua kuandika but sauti alafu kuimba imba, yani kuna vile haimatch.
Okay, asante sana, nimeshukuru sana kuwa na wewe hapa kwenye New Generation TV. Tuko pamoja na pamoja tunaweza. Make sure umesubscribe, like na kucomment. Ni MO Mr Montana, New Generation TV.